Mahakama zote tajwa zina hadhi sawa katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, upo ushirikiano katika masuala ya utekelezaji wa amri za mahakama katika swala linaloanzia upande mmoja wa muungano ambalo limeshughulikiwa na kufikia mwisho. Ingawa kama ilivyoelezwa hapo juu, kila mahakama ina hadhi sawa na nyingine, na hivyo shauri lililoanza kusikilizwa upande mmoja haliwezi kuhamishwa upande wa pili ili kukamilishwa usikilizaji wake. Kwa hiyo shauri likianza kusikilizwa linapaswa kusikilizwa na kuhitimishwa na mahakama kuu ya upande husika wa muungano.
Ikiwa serikali inayaamini haya majawabu walionipa, swali la kwanza, je, haioni kwamba kuwahamisha mashehe ambao munawatuhumu kwa ugaidi kutoka Zanzibar kuja kushtakiwa bara ni kuinyang'anya mahakama ya Zanzibar mamlaka yake? Swali la kwanza. Swali la pili, ukisoma ripoti ya Tanzania Law Report ya mwaka 1998 ukurasa wa 48 inayohusu kesi ya Maalim Seif Sharif Hamad akipingana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, inasema wazi kwamba iwapo mtu atafanya kosa Zanzibar, kwanza anapasa kushtakiwa Zanzibar, pili anapasa kushtakiwa na mahakama ya Zanzibar. Swali linakuja hapa, ni sheria ipi iliyotumika kuwahamisha mashehe kutoka Zanzibar ambao ni Wazanzibari kuja kushtakiwa katika mahakama za bara?
Mheshimiwa Spika, sipingani na muuliza swali kwenye upande wa vipengele vya kisheria, lakini naomba nimwambie tu kwamba kuna makosa ambayo specifically sio ya kijiografia. Kwa mfano, kama watu watafanya makosa ya kung'oa michikichi Kigoma, hilo unaweza ukalitaja kwamba ni kosa la Kigoma. Kama watu watang'oa mikarafuu Pemba, unaweza ukasema kwamba hilo ni kosa lililofanyika Pemba na lina mikarafuu ya Pemba. Lakini anapofanyika makosa ambayo ni ya nchi nzima, Mtanzania yeyote ama raia yeyote, awe wa Tanzania ama wa nje ya Tanzania, atachukuliwa na taratibu za kufuata haki ama za kufuata sheria zitafanyika pale ambapo mamlaka inayofanya hatua hizo inaona ndipo panapofaa. Kwa hiyo haya ambayo muuliza swali ameuliza yanaendelea kubakia kwa maeneo na makosa ambayo yamefanyika ambayo ni mahususi katika eneo husika, na hicho ndicho kinachofanyika, na hatua zote zitaendelea kujulikana kadri hatua zinavyochukuliwa na upelelezi unavyofanyika.